Wengi wanafikiria kuja Canada, lakini hawana mtu yoyote ambaye anaweza kuwa invite. So wengi wanakwama sababu ya invitation letter. So pia wewe unahitaji kuja Canada na shida ni invitation letter. Kwenye video hii nataka ku break down ama kuweza ku explain exactly how to write a purpose of travel ambao IRCC itaweza kuapproved na kukupea Canadian Visitor Visa barua bila kuweza kuwa na barua yoyote ya mwaliko ama bila kuweza kuwa invited na mtu yoyote kutoka hapa Canada. Hello everyone, welcome kwa KHP Canada. Ikiwa wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii, na ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanahitaji kuja Canada lakini wamekwama sababu ya mtu ule ambaye anaweza kuwaalika ama kuwapea invitation letter, basi video hii huwa inakuhusu. Na ikiwa haujafata our previous videos about how to come to Canada without an invitation letter, ama jinsi ya kuja Canada bila kuwa na barua ya mwaliko, basi uweze ukafate video hizo kusudi ili lisikuchanganye, kusudi uweze kuelewa kile ambao kinatakikana kwa wewe kuweza kuja Canada bila kuwa na barua yoyote ya mwaliko ama invitation letter. So kwa wewe kuweza kuja Canada unahitaji kuwa na a very strong travel plan kusudi IRCC iweze kukubali ombi lako. Na travel plan ni nini? Unajua kuna wale ambao wanaweza kuwa hawajui travel plan ni nini, na unaweza kuwa na travel plan lakini namaanisha kwa IRCC ama IRCC naelewa travel plan kama kitu gani? Hilo ni kitu muhimu sana ambao unatakiwa kujiuliza kusudi mbele uweze kuifanya ukuwa unajua kwanza IRCC wanaelewa travel plan kama kitu gani na inasaidia kwa upande gani. Tukisema for IRCC travel plan kwao inamaanisha going to Canada, what will you do while there and how long will you stay and when will you go back or come back to your country. Hivyo ndo IRCC inaelewa travel plan. Najua wewe unaweza ukawa unaielewa kwa njia nyingine, lakini kulingana na wao ni barua ambayo inaelezea wakati gani unataka kukuja Canada, nini utafanya wakati ambao utakuwa hapa Canada, utakaa Canada kwa muda mgani na wakati gani unapanga kurudi kwenye nchi yako. Hiyo ndio travel plan kulingana na IRCC. Wakati unataka kufanya barua kama hiyo ya travel plan, unatakiwa kuwa specific kuhusu wakati ambao wewe unatakiwa kukuja Canada, kila kitu ambao utafanya wakati ule ambao utakuwa hapa. Inaweza kuwa sio kila kitu, lakini taja vitu mbili tatu muhimu ambao unaweza ukasema hii nitafanya hii, nitafanya hii kwa wakati fulani na wakati fulani na wakati ambao nitakuwa hapo Canada. Najua inaweza kuwa sieleweki vizuri, lakini kadri tunavyoendelea mtaweza kunielewa. Na wanatumia hiyo travel plan kwa kuweza kujua kama mpango wako uko real ama ni wa uongo. Sababu wakiona mpango wako haueleweki vizuri, unaweza kawa na shida ya kuweza kupata visa. Na ofisa wa immigration ambaye anapokea kesi yako akikushuku ama akiona kitu ambayo iko sawa, yaani ndani yake akahisi tu huyu jamani kama ananidanganya, ujue visa hauwezi ukapata. Wako na hiyo power, wako na hiyo uwezo ya kuweza kukuzuia kuingia, ijapokuwa hatakuwa convinced, hatashawishika. Ni kushawishika, kukuwa convinced, sijui kama niseme ni kushawishika ama aje na kesi yako. Yaani travel plan yako isipoeleweka vizuri kulingana naye na yeye ama na yule ambaye atakayepokea, safari yako inaweza ikakatizia hapo, au utakuwa na nafasi ya kuweza kuingia Canada. Ndio maana lazima kuweza kuwa makini sana. Na so hilo barua ambao ni barua muhimu sana, travel plan, unajua iwezi ikaandikwa kama barua ya kawaida, Lazima uielewe, kisha kuielewa ujue ni vitu gani muhimu natakiwa kuweka hapo ndani, nitajieleza namna gani kusudi visa yako iweze kutoka chini ya wiki 2. Najua ni wengi sana ambao wanahitaji kuja Canada na wengi wamekwama hata kwa kupata visitor visa sababu hawana mtu hapa Canada na hawajui njia gani wanaweza wakatumia kwa kuweza kujipata Canada. Immigration consultant ama agents wengi saizi ni waongo, na kulingana na vitu vile zinazidi kubadilika, sio wote ambao watakupea safari ya Canada. Wengi watakudanganya na usipokuwa makini ni wewe utaliwa pesa. Ila hii njia ambayo nakuja kukuletea, ikiwa unahitaji kuja kama visitor, ni vizuri uweze kujaribu njia hii, sababu ni guarantee. Hii itakusaidia na utaingia Canada bila usumbufu. So kwenye hilo barua nini unatakiwa kuweka hapo ndani? Jambo la kwanza, hakikisha your travel date iko kwenye hiyo barua. Unapopanga kuja Canada, unatakiwa kuwa na travel date. Wewe usitake kujua ya kwamba pengine naweza sema nitatoka siku fulani na ikose kukua hivyo. No, kuwa na travel date. Tafuta programu ya ndege, ujue programu ya ndege. Ukishajua programu ya ndege, unajua kuna ndege ambayo inatoka muda wakati fulani, muda fulani, tarehe fulani. Sasa ukishakuwa na hiyo program, jaribu kuandika sasa kwenye mpango wako. Sema kwa mfano, November 10 mimi nitaingia Canada na nitakaa Canada mpaka tuseme December 20th. Ukishajipea hiyo period, unatakiwa kuimention kwenye hilo barua lako ya kwamba nikikuja Canada nitakaa, ama tuseme utakaa November 10 mpaka November 20th, kitu ambayo itakuwa ni kama ni siku 10, si ndio? Hiyo ni siku 10 ambayo utakuwa unajipea, na ndani ya hizo siku 10 unasema okay, nitafika tarehe 10, Tarehe 10 nitakuwa tayari niko Canada na nitakaa mpaka tarehe 20. Hiyo ni mfano ambao unatakiwa kuweka kwenye hilo barua lako. So jambo la pili, unatakiwa kuwa na destination na activities. Unakuja na visitor visa, unakuja kuvisit Canada. So kwenye hilo barua unatakiwa kuonesha zile sehemu ambazo wewe unaenda. Tuseme kwa mfano, utakapofika Canada ama nitakapofika Canada, ndani ya hizo siku za mwanzo nitakuwa na siku 3 ndani ya city ya Toronto, na kwa muda huo ambao nitakuwa hapo nitakuwa na siku nyingine 2. Ukiwa Toronto unaweza sema utavisit CN Tower, utavisit kuna place nyingi sana Toronto ambazo unaweza ukavisit. Unaweza sema utavisit the Canadian Wonderland, Canada Wonderland. So hizo zote ziko Toronto ambazo unaweza ukamention ya kwamba unataka kuvisit ndani ya siku 3 ambazo utakuwa Toronto. Ni mfano ambao nakupea. Unaweza sema nitakuwa na siku 2 Niagara Falls. Lazima niende ni visit Niagara Falls nione vile kunakaa, na nitakuwa na siku 2 sehemu hiyo. Ukanasema tena after hapo hiyo ukihesabu hiyo inakuwa ni siku 5 already. Unasema nitakuwa na siku zingine 2 Ottawa. Hiyo inakuwa ni siku 7. So hata ukipeana hizo 7, hizo 2 ambazo zinabaki sijui 3, hakuna mtu atasumbuka na hizo. Lakini ushawaonyesha, si bora wanajua tarehe fulani we utatoka. Tarehe fulani si atatoka, we unakuwa na tarehe ambao utatoka, hiyo ndio watafocus nayo sana. Na hizo siku zako ambazo we utakuwa umemention, wanajua ako sawa, anaenda kuzunguka, at least ako na landmarks fulani fulani ambazo anaenda ku visit. So unatakiwa kuwa na hizo landmarks. Unatakiwa kuwa na hizo cities, parks, landmarks ambazo una mention kwenye barua lako kusudi julikane ndio anakuja Canada specifically kwa kuona kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, anataka kutembea kwa njia hiyo. Jambo lingine, accommodation. Accommodation ni muhimu sana. Unajua, najua wengi wametembea na sio nchi zote. Wakikuuliza unaenda wapi, utasema naenda Nairobi, naenda Kigoma, na saa zingine itaishia hapo. Lakini Canada lazima wajue unakuja specifically wapi. Kama unakuja ndani ya nchi hii, ni vizuri uhakikishe unajua mahali unaenda kufikia. Kama sio kwa mtu, unatakiwa kuwa at least umebook hoteli. Kwa hiyo unaweza book hoteli kwa siku moja, unaweza book kwa siku mbili, unaweza book kwa siku tatu, haina shida. Lakini kitu inatakikana muhimu ni kuonesha ya kwamba umesha book hoteli na uko pengine na receipt ya hiyo hoteli. So wanakuwa wanajua, oh, anaenda kwenye hoteli fulani. Haijalishi siku ngapi utakaa kwenye hilo hoteli, lakini julikane ndio unaenda kwenye hilo hoteli, sababu address ya hilo hoteli ndio inatakikana. Kama sio address ya kwa mtu mahali unaenda, basi kuwa na address ya hilo hoteli mahali ambapo unaenda kufikia. Ni muhimu sana. Ukikosa hiyo utakuwa na shida, sababu hawajui wapi mahali unaenda. Nadhani tunaelewana. So jambo lingine, daily outline. Hii ni optional, lakini iko also very helpful. So unaweza ni kama vile ambavyo nimeongea kwa zile places ama nikisema daily outlines, tunaweza tukailinganisha na hizo destination and activities zinakaribiana. So unaweza ukaplan like day 1 ni siku ya arrival. Nita arrive on day hiyo, day 1 ni siku mimi naingia, ninashuka kwa city fulani kama vile tumesema mfano Toronto. Day 2 nitatembea ndani ya mji wa Toronto. Day 3 nitakuwa Niagara Falls. Day 4 nitaenda museum. Unaweza ukapeana jina ya museum fulani ambao unaweza ukawa unajua, ama ndani ya city fulani na vitu kama hizo. Kuwe na vitu kama hizo ambazo zimeplaniwa vizuri. So jambo la mwisho ambalo unatakiwa kuzingatia ni your returning plan. Ukikosa kumention your returning plan ndani ya hilo barua, bora ukose vitu zingine zote, lakini your returning plan inatakiwa kuwa hapo. Sema okay, tarehe fulani inatakiwa kuwa nimerudi, so mimi nitatoka hapa tarehe fulani. Kama niyo date 20, natoka date 20 November kwa ajili ya kuweza kurudi nyumbani. Unatakiwa kumention hiyo kwenye hilo barua, sababu usipo mention hiyo, hapo ndio shida yote itaweza kukuangukia. IRCC hawataki watu kuja Canada bila kufanya kazi, tuseme kufanya kazi ama bila kuja na proper documentation, kusudi pengine waweze kusumbuka ama kusumbua kwa njia moja wala nyingine. Ndio maana unaona huwa wanakazia sana, na unapokuja hivyo wanazingatia sana kuangalia kuhusu your returning plan. So ukiwa hauna plan ya return kwenye hilo barua lako, itakuwa ngumu kwa wao kuweza kukubalia. Zingatia sana hapo. Returning plan ni very important na lazima iweze kuwa hapo. So jambo lingine ni how to prove you can afford the trip. Tukisema how to prove you can afford the trip, mara mingi wengi itakuwa inaturusha huko kwa bank statement, ambao ni topic kubwa sana ile ambayo tunatakiwa kugusia with all the cares. Sitakiwi kuingia hapo kichwa kichwa, sababu wengi huwa wanaanguka inapofika hapo. Ndio maana lazima kuwa makini sana, na kama vile ambavyo wanazidi kusema, lazima umake sure bank ya statement yako iko na mzunguko mzuri wa miezi 3 mpaka 6. Ndio maana kama hauna mtaalamu Unaweza ukaanza kujifanyia mzunguko ambao uko sawa kwenye akaunti yako na kukuwa na pesa fulani ambao unaweza ukaweka kwenye akaunti yako ndani ya miezi 3 mpaka 6. Kwa nini wanafanyaga hiyo miezi 3 mpaka miezi 6 kuwe dalili za pesa kwenye akaunti yako? Kusudi iweze kueleweka ya kwamba una pesa. So hizo pesa ukiziweka kwa miezi 3 ama miezi 6, inamaanisha haujasumbuka kwa majukumu yako ya kila siku. Kwa hiyo inamaanisha kuna pesa zingine unapata zile unatumia, na ndio maana hizo haujaweza kuzigusa. Sababu inakuwaga hivyo hivyo hata wakati unataka kufanya kitu kubwa hapa. Useme kwa mfano unataka kununua nyumba, lazima pesa ambayo unaweza ukapeana kama ya down payment, wanataka kuconfirm kwenye statement zako ya kwamba hiyo ni pesa imekaa kwa akaunti yako miezi 3 mpaka miezi 6, kitu kama hiyo. So wanaamini hizo pesa zikikaa hizo siku zote hapo na hauzigusi, inamaanisha haijakufinya pahali kwa wewe kuzitoa. Inamaanisha unaishi matumizi yako ya kila siku inafanyika kikawaida na hiyo pesa bado iko hapo hapo bila wewe kuzigusa. Ndio kitu ambao wanaamini. Jambo lingine, employment or business proof. If you are working or running a business, usikose kuweka employment letter. Usimention tu kwa barua yako ambayo utaandika, lakini hakikisha copy yake iko hapo kando. Ama kama unafanya kama ni wewe mwenyewe ndio una run a business, uko na kampuni yako, hizo documents za hiyo kampuni make sure umeweka hapo pia copy. Kuna proposed hotel booking. Make sure umebook hotel kwa ajili ya kurahisisha safari yako. Unaweza ukawa haujabook but kuwe hiyo proposal. Nadhani tuko pamoja. Na returning flight reservation. Returning flight reservation ni muhimu sana na pia ni moja kitu ambayo itakusaidia pakubwa, lakini kuna kuwaga option ambazo unaweza ukafanya ile ya kwamba ukicancel pesa zako zinarudi. Kuna option ambao au unaweza ukacancel na hautarudishiwa pesa, lakini unatakiwa kutafuta option ambao ukicancel hiyo returning flight pesa zako zitaweza kurudi. Unatakiwa kufanya hiyo option. So lazima pesa ambazo ziko kwenye akaunti yako ama kwenye statement yako zionyeshe ya kwamba una uwezo ya kukava hizo vitu zote, ikiwa kulipa visa yako, ikiwa kuweza kubook hoteli na kuweza kulipa air ticket yako ya kurudi nyumbani. Ndio maana wakati unataka kujaza hizi vitu, piga kwanza mahesabu. Usifanye vitu bila kuwa na information. Make sure umeji-inform. Tafuta kama ni hoteli, kama utatafuta online, kama utatafuta wapi, maeneo ambayo unapanga kufikia, tafuta hoteli ambayo inaweza ikawa affordable, hiyo ya cheap kidogo. Ukishapata moja, jaribu kujua gisi utaibook. Jua air ticket ya kutoka mahali wewe upo hadi Canada ni pesa ngapi. Hizo ni vitu muhimu ambazo zitakusaidia. Ukishajua hizo vitu zote, sasa ndio uweze kulinganisha na statement yako. Lakini statement yako ikiwa haina uwezo ya kuweza kugharamia hizo vitu zote, ndio mahali wengi wanaangukaga. Unaona? Sababu unakuwa hauna information. Lakini unatakiwa kuwa na information. Jua hoteli naweza nikalipa pesa ngapi, ndege nitalipa pesa ngapi, visa nitalipa pesa ngapi. Nikizunguka hapo Canada ndani naweza estimate transport inaweza ikachukua pesa ngapi nikitumia public means. Nikiweka kwa mfano chakula itachukua pesa ngapi, na licha ya hayo yote naweza nikabakisha pesa ngapi nikifanya siku ngapi. Ukishajua hiyo inakusaidia, sababu wengi wanaangukaga hapo, na wengine unapata pesa ambayo uko nayo inatoshea kwa wewe kufanya siku 3 ama kwa wewe kufanya wiki moja, lakini ukiitisha visa unawaambia nitakaa miezi 6, nitakaa miezi 2, wanaangalia huyu ana mpango wa kurudi, huyu Hiyo inakuja kutusumbua, unaangushwa. Ndio maana lazima kuwa makini sana na statement, pesa ambayo iko kwenye account pamoja na siku ambazo umejipea na kila kitu. Unasikiaga wengi, oh, watu wanaangukaga kwa statement, wanaangukaga kwa bank statement. Hayo ndio mambo ambayo wanakuwaga hawajui. Usiitishe siku za mingi sana kuliko pesa ambao statement yako inasoma. Wewe huwezi sema unakuja kutembea for 6 months alafu uko na pesa ambao inaweza ikakuwezesha kuja na kurudi na kulipa hoteli siku 2, na unataka upewe 6 months. Unaona mahali watu wanaangukaga? Tutaenda tukifungua pole pole. Alafu kuna sasa common mistakes ambazo unatakiwa kuavoid. Ya kwanza, being too vague, saying without a specifics. Kuna watu unaandika ndio, lakini hakuna proof. Unadanganya sana vitu ambazo hazionekani. Hapo utaanguka mtihani. Hawa watu wamesomea sana kuchunguza vitu nyingi. Kwa hiyo lazima uhakikishe vitu ambazo unaandika ziwe na proof. Usiandike kitu ambao unaweza ukaitishwa proof na ukakosa proof. Hiyo itakuangusha. Travel plan not matching your time off from work or school. Wakati hii nimeiongelea kwenye previous video. Wakati unataka kuja Canada, kwa travel plan yako ulionyesha kwamba wewe ni mfanyakazi ama ni mwanafunzi, na kwa kazi yako ulipewa off ya wiki 2, ama kwa shule yako uko kwenye mapumziko ya wiki 2. Alafu wewe unasema unataka kuja Canada utakaa mwezi mzima. Ijapokuwa hilo barua ndo linakusupport ya kusema huyu ni mfanyakazi wetu na ako mapumziko ya wiki 2, kisha wiki 2 anatakiwa kurudi kuja kazi, ama ni mwanafunzi kisha wiki 2 kuna mtihani ambao anatakiwa kuja kufanya. Alafu wewe unaandika nataka kukaa Canada mwezi mmoja. Already hiyo ni no. Unakuwa umeshajiangusha hapo, umejifelisha mwenyewe. How comes kazi walikupea wiki 2 na umesema ya kwamba unatakiwa kuripoti kazini after hiyo wiki 2, alafu wewe unakuja kuomba visa na ukisema nataka kukaa Canada mwezi mzima? Unaona kama umeshaanguka mtihani hapo, unakuwa umeshajiangusha. Lazima kuwa makini sana na haya. Jambo lingine ni no return date or open-ended stay. Kama barua yako haina tarehe ya kurudi ama hauko specific about siku ambazo unafaa kukaa Canada, bado utakuwa umeanguka. Utakaa siku ngapi? Sijui, pengine wiki moja ama 2, ikiwezekana hata mwezi. Hapo umeshaanguka mtihani. Wewe ujihesabu zero hapo, hakuna visa. Ujihesabu kabisa, hakuna visa. So hizo ni common mistake ambazo zinaangusha watu wengi. Jambo lingine ni booking no refundable flight too early. Unatakiwa kuuse tentative of booking. Unaweza, yani unajaribu kubook lakini haujabook vile. Sababu ukibook no refundable money mapema sana, utakuwa kwa shida ya kupata pesa yako, sababu kikiumana pesa yako haitarudi. Jambo lingine, travel plan longer than your funds or tires justify. Ukiwa uko na travel plan, ni kama tu ambayo nimetoka kuongelea. Uko na travel plan ambao ni ndefu kuliko uwezo wako, pesa ambayo akaunti yako inasoma ama pesa ambayo balance ambayo iko kwenye akaunti yako. I mean, plan yako ya kukaa Canada ni kubwa sana kuliko pesa ambazo wewe uko nazo. Haiwezi ikatoshea, yani pesa uko nayo haiwezi ikatoshea zile siku ambazo wewe umejipea. Hapo pia utakuwa umeanguka mtihani, utakuwa tayari umeshaanguka mtihani. So hizo ni common mistakes ambazo tunatakiwa kuavoid kusudi visa yetu iweze kutoka smoothly. So ili video limekuwa kubwa, na kama kawaida sitaki nifanye video ambayo itaenda lisaa lizima.
alafu ikusumbue kuweza kuwatch. Nataka kitu ambao unaweza ukawatch with control na unaelewa kile ambacho kinaongelewa. Kwa hiyo hii video mniruhusu niiachie hapa. Alafu sasa in the next video niweze kuwapea sasa the full letter, vile ambavyo unatakiwa kuandika hiyo barua, yaani the full example of that letter well explained, kwa jinsi ambavyo unaweza ukaandika hiyo barua, utumie mfano kama hiyo kwa kuweza kuconvince officer wa IRCC kwa kuweza kukupatia wewe visa bila usumbufu. Na after hiyo sasa tutaweza kuangalia jinsi ya kufanya bank statement ambao inaeleweka. So ikiwa wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe, na kama ulipenda video hii usikose kuilike. Usisahau pia kuishare na mwenzako ambaye anaweza kuwa anahitaji kuja Canada, na hii video inaweza kuwa muhimu kwake ila hajui nini la kufanya. Nawatakia wiki njema ya baraka mbele yenu. Thank you for watching.